Katika habari ambazo zimetufikia zinasema kwamba jeshi la taifa la Kongo, yani FARDC, limetangaza kuwakamata raia watatu ambao wanadaiwa kuwa ni Watanzania ambao inasemekana kwamba ni waasi wa kundi la ADF ambao wamesajiliwa katika wilaya ya Beni mashariki mwa Kongo. Raia hao wanaodaiwa kuwa ni Watanzania walikamatwa siku ya Jumapili Februari 6 mwaka 2022 wakati doria zilizofanywa na askari wa Kongo katika bonde la Mwalika katika eneo la Beni, Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa sekta, yani tarafa ya soko moja la Kivu Kaskazini, Captain Anton Mwalusanyi amesema kuwa waasi hao wamekiri kuwa walisajiliwa kwa nia mbaya na raia wa Kongo ambaye aliwadanganya kwamba watafanya kazi katika migodi ya dhahabu, lakini wakajikuta katika kikundi cha waasi wa ADF. Akizungumza na waandishi wa habari, Captain Anton Mwalusai amesema kuwa waasi hao raia wa Tanzania wako mikononi mwa idara husika ili waendelee kuchunguzwa zaidi. Mnamo Januari 28 katika eneo hilo hilo la Beni, FARDC pia lilimkamata muasi wa ADF ambaye ametajwa kuwa ni raia wa Kenya aliyefahamika kwa jina la Salim Muhammad ambaye alikuwa anasambaza video za ukatili. Januari 9 mwaka 2022, Benjamin Kisokeranio, mkuu wa tawi la ADF la Muasi Jamil Mukulu, naye pia alikamatwa Uvira katika jimbo la Kivu Kusini.